Unafikiri ni kwa nini bwana watu wakiona ndoa ya MC Luvanda na Madam Lilian Mwasha, vijana wengi wanafikiria kwamba kumbe ndoa is so soft, eh? Tunateremka tu, eh? Ni kitu gani ambacho unatamani kuwafundisha vijana wengine ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa?
No, I think ndoa sio kitu rahisi, na sio kama mimi na Lilian hatugombani. Mimi na Lili huwa tunazinguanaga mpaka wanasema mwanangu, hii sasa hii tunaachana sasa hizi. Lakini ndoa ni maamuzi, maamuzi ya kuamua kuishi pamoja.
Yes.
Divorce should not be an option. Yani mnapogombana tu msifikirie kuachana.
Oh.
Fikirianeni kusonga mbele pamoja. Binadamu wana udhaifu wa kila namna, na sisi mimi na Lili tumeamua kuishi kama marafiki. Kwa sababu mwanzoni inakuwaga ngumu, kwa sababu umuelewi mwenzako kodi zake zipi. Kumbuka kwamba yeye amelelewa na maisha mengine na wewe umelelewa na maisha mengine. Mimi mke wangu amelelewa kwenye familia ya kizungu, ameenda kusoma South Africa, maisha ya kizungu.
Oh. Okay.
Mimi mke wangu Muhaya, anapenda mambo ya Kihaya, unaelewa? Mimi nimezaliwa familia ya kibongo. Yani baba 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 kweli, unaelewa? Yani yule sio dadi, mimi baba, unaelewa?
So daddy.
Mama, mimi mamangu mimi mkuda.
Okay. Yeah.
Mamangu mimi anakwambia kabisa lazima upige deki, uoshe vyombo. Wao wamelelewa kuna house girl, house boy, unaelewa?
Yes.
Amesoma nje, mimi nimesoma Bongo, unaelewa? Kwa hiyo ni two different classes zinakutana za maisha, perspectives za maisha ziko tofauti. Mimi sijawahi kumwona babangu anapika, unaelewa, kwenda kujitengeneza. Mimi babangu anaitoa chai mezani, lakini nikimuuliza Lili, when was the last time you prepare me tea, itakuwa jambo gumu. Lakini kwa sababu nilijifunza vitu vingi sana kwenye maisha yangu mwenyewe, inaitwa personal development, of which I recommend kwa kila kijana pia kufanya. Soma vitu zaidi ya vile ambavyo unasoma darasani. Kwa mimi nilisoma vitu vingi. Kwa mimi nilipokutana na Lili ni kama mtasha tu na mimi. Yaani mimi kujipikia chakula, mimi napenda kupika. Kwa kujipikia chakula mwenyewe, maisha yangu mwenyewe, yani nimezoea, ninaweza kuflow in.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa wakati mwingine anaweza akafanya kitu afu kwa nini umefanya hivi?
Huh?
Lakini nakujua jinsi alivyolelewa. Ehe. Sasa ukishaona vile vitu una
Usimgombeze baby girl.
unaelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunapishana mwanzoni kwa sababu kuna kitu kinachoitwa cultural crash au cultural shock. Siku zote vijana, niambie ni washauri vijana, unapoingia kwenye mahusiano ya ndoa kuna hiyo cultural crash au shock.
Yeah.
Inapokuja unakuwa na mshtuko wa utamaduni. Ehe. Na mshtuko wa utamaduni ni kwa sababu ni nyumba mbili, watu wawili ambao wamelelewa katika mazingira tofauti, mnakutana. Lakini cha pili ambacho pia ni cha muhimu sana, samehe, forgive and forget people.
Oh.
Watu ni wadhaifu, wana madhaifu mengi kuliko hata strength. Learn to forget, forgive.
Yes, ndio.
Lakini cha tatu, soma. Soma basic psychology ya binadamu, basic psychology ya wanawake, wewe kama ni mwanaume, soma basic psychology ya mwanamume kama wewe ni mwanamke. Jua wanaume, unajua wanaume karibu wote wanafanana. Hujawahi kusikia sema wanaume wote mbwa? Yaani ni kwamba wanaume kama vile wana vitabia vinafanana, na sisi wanaume tunaona wanawake wote mnafanana.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utajifunza vitakusaidia kulower your expectations. Mimi naweza kuona hapa Caro uko hivi mrembo, umependeza na nini, labda kama sijaoa nikasema wow, Caro she's a wife material, lakini hajui nimekuona studio, sijakuona asubuhi ukiamka unafanyaje, sijakuona usiku ukilala unakuaje, umeelewa?
Eh. Okay.
Lakini ukishajua kwamba saikolojia mwanamke huwa kwa mfano anachelewa zaidi kujiandaa, mwanamke anakuwa na mambo mengi, mwanamke ni emotional being, vile vitu vya msingi tu. Mwanamke anaweza akalia bila sababu maalum.
Jamani.
Wewe nenda hata msibani, anaelia zaidi ni mwanamke mwanaume?
Wanawake, of course.
Wanawake. Huwezi kuta ukienda msibani ukuta mwanaume analia, jamani, sasa huyu ana tatizo kisaikolojia. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Caro unatakiwa kujifunza mapema. Ndio maana Biblia inasema watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani maarifa is everything.
Maarifa.
Kuna vitu ukishavijua you won't struggle in this life.
Yes.
Utakuwa yako very simple tu, maisha yanaenda. Kwa hiyo jifunze kuhusu tabia, saikolojia ya wanawake, saikolojia ya wanaume kama wewe ni mwanamke, ili uweze kuishi na mwanaume vizuri.
Yes.
Wanaume Yeah, nisiongee sana kwa sababu sio semina ya ndoa, lakini kwa ushauri tu hayo mambo matatu yanatosha.
Ah, ah. Ngoja kwanza. Hapo hapo. Unajua kuna mtu atakuwa anakusikiliza huko alafu ni binti anatamani kujua hapo wanaume ume hisia, tutuambie bwana kuna nini?
Yeah, there's a lot. Hatuwezi kumaliza kwa siku moja.
Kidogo tu.
Yeah, kwa mfano wanaume wengi wanapenda respect.
Okay.
Hiyo that's basic. Mume wako akikosea usipende kumkaripia mbele ya watu.
Right.
Get some time, mfokee chumbani, mwanaume atakusikiliza.
Mhm.
Lakini ukimfokea mbele ya watu, yo, hata kama ni mdogo anaweza kareact.
Mhm.
Wanaume wanapenda kuheshimiwa, hiyo ni moja. Cha pili, wanaume
Mhm. Bwana. Kuna mtu ana take note kule unajua.
ana take note.
Yes, aha.
Kwa hiyo wanaume wanapenda kupewa kipaumbele cha wao kuwa wa kwanza for some weird reasons, kwa sababu ni vichwa, I think that's a thing.
Oh. Mhm. Mwanaume ni kichwa cha familia. Yes.
Mpe attention yake anayotakiwa kupata. Hapendi dharau. Of course dharau ni opposite ya kuheshimiana, on the same revolving thing.
Yes.
Na viko hapo kwenye heshima kuna vitu vingi vimejificha hapo.
Yes.
Watu wengi sana wanakosea. Hata kama wewe kwa mfano saizi mmekuwa mmewezeshwa, unaweza kukuta mwanamke anapata pesa nyingi zaidi kuliko mwanaume.
Mm. Mhm. Okay.
Usimuonyeshe kwamba wewe ndio umenunua kila kitu. Mimi hata mke wangu namwambiaga.
Yes.
Kwa mfano unajua unaweza kumwambia, anamtuma mtoto, sasa nenda kanichukulia nani kwenye gari yangu. Naambia sio gari, gari yako. Hii ni gari yetu.
Aha.
Unajua saizi familia zimeendelea, baba na gari yake, mama na gari yake.
Mama na gari yake, yes.
Like this is my car. It's not my car, it's our car. It's a family car. I don't say, mimi gari hata kama nimenunua, siwezi kusema hili ni gari langu, nasema gari letu.
Yes. Mhm.
Kiwanja changu, kiwanja changu. Kiwanja chako vipi? Sema kiwanja chetu.
Leo kirudi anakusubiri nyumbani.
Najua hizi clip anaweza katumia baadaye wote, lakini mshikaji wangu yule mimi pia ananipondaga sana.
Mhm.
Na hapa mimi sijaamua kumponda unajua.
Ah,
Mimi nikiamua kumvunja hapa lili anavunjika mbona?
ah, usifanyie hivyo leo.
Sema yeye Muhaya. Kwa hiyo unajua Wahaya wanapenda sifa.
Mhm.
Kwa hiyo zili kumsifia nini? Mimi mke wangu ukimsifia bwana da anaingia kwenye mfumo kirahisi sana. Ila sasa sijaambia vijana to Ben 10 ndo aanze kumsifia mke wangu, nitakunyoosha.
Okay.
Nitakunyoosha.
Mtanyooshwa tena kwa herufi kubwa.
Na si unaona leo nimevaa kisoja.
Eh, yeah.
Leo nimevaa kisoja.
Umenitisha bwana leo nikasema "Ah, leo vipi hapa?
Mimi niko vizuri mimi.
Takuja kula makofi ya Fande.
Na sio kidogo. Mimi napiga judo mwanangu.
Aha.
Kwa hivyo, kwa hiyo ni mambo ya msingi ambayo lazima uyaelewe. Kusameheana, kusamehe haraka sana kwa sababu kwenye maisha bwana kuna kukwazana.
Yes.
Kuna kukwazana kwa hali ya juu. Lakini pia wanaume wanatakiwa kula vizuri. Mwanaume ili aweze kuwa mwanaume anatakiwa kula vizuri, kwa sababu morphologically sisi tunatofautiana.
Yes. Mhm.
Mwanaume ana misuli mingi zaidi kuliko mwanamke.
Ndiyo.
Mwanamke ana mafuta mengi zaidi kuliko mwanaume.
Mhm.
Mimi nakumbuka rafiki yangu mmoja baada ya kuoa tu alianza kupatwa na kitambi. Kwa nini? Kwa sababu alivyokuwa bachelor alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kula mambo ya diet.
Mhm.
Akirudi kachumbari nini kalala. Sasa mke alivyooa akawa anataka kuthibitisha kwamba alikotoka akafundishwa jinsi ya kupika.
Aha.
Kwa akirudi anampikia mme wake chakula na mboga saba inaitwa.
Aha.
Jamaa kutoboa kitambi hicho. Nikamwambia vipi sasa wife anapika hatari. Na usipokula unajua mwanamke ana mind.
Unakula wapi?
Nani alikupa chakula?
Aha.
Yaani kwa ushakula huko kwangu mimi ndio hutaki kula, inakuwa ni kesi.
Yes.
Kwa hiyo ni kuelewa. Sasa upande wa mwanamke kuna mambo mengi zaidi kuliko mwanaume.
Mhm.
Wewe kama mwanaume unanifuatilia, wanawake wanapenda kuongea. So you must be a good listener. Haijalishi umechoka kiasi gani, inabidi umsikilize mke wako. Wanawake pia ni viumbe wa hisia, kwa hiyo inabidi uweze kucheza na hisia zao.
Okay.
Kama vile wanaume ambavyo wanapenda kutumia akili.
Mhm.
Ndio unaweza mwanamke ukamweleza jambo mwanaume afu kama sasa hili jambo gani? Mbona ni kitu kidogo? Kwako wewe mwanaume jambo dogo sababu unatumia akili, lakini kwa mwanamke ni jambo limemshika moyo wake.
Mhm.
Unaelewa? Wanawake wanapenda kusikia, sisi tunapenda kuona, unajua.
Mm.
Na ndio maana I think wanawake mmegundua saizi hata nguo zenu lazima ziwe zinaonyesha onyesha kidogo na nini. Ndio nakwambia ndio saikolojia.
Mhm.
Unaelewa?
Aha.
Lakini wanawake wanapenda kusikia maneno mazuri, na ndio maana kuna neno kwa mfano ukitaka kumapproach mwanamke inaitwa kutongoza.
Mhm.
Kutongoza ni maneno, yani mtu mistari. Kuna watu wanapiga mistari, mwanangu unaingia line. Wewe unaona muuza chips anatoka na binti ambaye amesoma. Kumbe muuza chips ana mistari imenyooka. Ndio maana kuna ile concept inaitwa domo zege.
Domo zege maana hana mistari ya kucommunicate.
Yes.
Kwa hiyo hivi vitu vyote vinachangia kwenye mahusiano. Je, mke wako anasikia nini most of the time kutoka kwako, kutoka watu wengine?
Okay.
Ehe. Mme wako anaona nini most of the time kutoka kwako, kutoka kwa watu wengine? Kwa mambo yako mengi.
Ndiyo. Okay. Na nafikiri kama mtu amekaa pale na kalamu na karatasi atakuwa amepata mawili matatu bwana kuhusiana na wadada lakini pia na wakaka, especially wale ambao wanatamani kwenda kufunga pingu za maisha.
Sikuchoshi. Yeah.
MC Luvanda, umeona wasanii, niseme secular music, wasanii wanaofanya vile wakishikwa na hisia fulani, labda mpenzi amemtenda, labda maisha yamekuwa magumu, ni rahisi kwa wakati ule kutumia sanaa yake kuandika hisia zake mwenyewe za kwake ambazo zinamsibu moyoni and akatoa song ikahiti.
Yeah. Yes.
Lakini je, wewe kama MC Luvanda ulishawahi kueleza hisia zako kwa namna yoyote ile kwenye event ambazo unazifanya?
Most of the time huwa najitahidi sana kuseparate au kutenganisha kati ya hisia zangu na kazi ninazozifanya.
Mhm.
Na hata Lili kuna kipindi alikuwa ananishangaa sana. Yaani tunaweza tukagombana asubuhi, alafu mimi kwenye Instagram account yangu nikapost vibe.
Aha. Aha.
Alafu alikuwa anakasirika. Yaani alikuwa anataka tukigombana hapa mwanangu mpaka Insta nijue kama tumegombana.
Okay.
Akawa ananishangaa, what kind of a person are you? Nikamwambia no, tusichanganye kazi na hisia.
Mhm.
Ehe, au kazi na familia. Na ndio maana mimi hata ukienda kwenye peji yangu kumtafuta mtoto wangu ni kazi sana. Ninapenda kufanya kazi. Kwa hiyo mara nyingi huwa naepuka kuleta hisia zangu kwenye kazi ya mtu, kwa sababu
Mhm.
kazi ya mtu anakuwa ameiandaa, let's say kwa mfano sherehe, ameiandaa kwa miezi 3 au 6.
Mhm.
Wewe kwa sababu umetibwana na mke wako au umetibwana na mambo yako hayajaenda sawa, unataka kumharibia sherehe yake ambayo ameiandaa kwa muda mrefu.
Yes.
So I usually give my best.
Mhm.
Mimi pia nikwambie kitu kimoja Caro, ambacho Mungu amenijalia na nimejifunza na nifanyia kazi, ni uwezo wa kuficha hisia zangu.
Aha. Yeah. Okay.
Mimi nina uwezo wa kuficha hisia zangu kwa sehemu kubwa sana. Mpaka mke wangu kuna kipindi aliniambia you are so cold. Nikamwambia mke wangu mimi yupo mwazi, kwa anachanaga live.
Mhm.
Akaniambia you are so cold. Yaani kwamba unaweza mimi jambo likatokea hapa afu mimi nikawa fresh. Ehe. Ukiona mimi siku nimedhihirisha hisia zangu, nasema basi hilo jambo ni kubwa sana. Ila pia I'm very weak. Na huko zamani ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni weakness ambayo nilikuwa najaribu kuiovercome.
Okay.
Na uwezo wa kulia, ni kwa mimi niko very emotional.
Mm.
Kwa yani jambo likiwa jambo la huruma naweza mpaka nikatoa machozi. Kwa ili kuweza kuishinda ile hali nika develop a new mechanism ya kucope na ile hali, kujicover. Kwa hiyo nikawa kama vile cold hearted, yeah.
Yes.
Kwa hiyo huwa napenda sana kujizuia nisiharibu kitu kwa sababu ya hisia.
Mhm.
Ila napenda kufundisha.
Mm.
Kwa mimi hata kama jambo halinihusu naweza nikalishikilia bango.
Wow.
Kwamba this is not right, right ni hii. Kuna siku mtu alifanyiwa kitu fulani ambacho sikupenda. Niliumia sana na nikaanza kuandika kwenye status za WhatsApp. Lakini sikuandika direct lile tukio, nikaandika maisha, kanuni. Mimi napenda sana kutafakari na kubase kwenye kanuni. Mimi ni analyst.
Mm.
Ndicho nilichojifunza chuo kikuu.
Mhm.
Nimejifunza how to analyze things, jinsi ya kuchambua, mchambuzi wa mambo.
Mm.
Kwa kwenye kuchambua mambo kuna vitu vinavyoitwa tools au vitendea kazi. Kwa kuna hivyo vitendea kazi tukikupa wewe unaweza ukachambua hali ya hapa, ukachambua hali ya pale, ukamchambua mtu kwa kutumia kanuni za maisha.
Yeah. Okay.
Kama hapa nimekwambia wanawake wako hivi hivi hivi, hizo ni kanuni. Hizo nikiziingiza hizo naweza nikamchambua mtu yoyote, mwanamke yoyote nikamchambua kwa sababu na tools. Kwa hiyo nikaanza kuandika, naandika sana. Mimi status yangu yote ukisoma ujue ni ya uchambuzi. Napenda kutumia akili zaidi.
Mhm.
Kueleza na kufundisha maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo that's how I express my feelings.
Yeah.
Nita express feelings zangu kwa njia ya mafundisho. That's me.
Okay.
Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.